Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemwagiza mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA kuhakikisha anaanza kazi mara moja kufanya kazi uchunguzi wa ripoti ya CAG kwa wale wote waliobainika kuiba fedha za umma na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Dr. Mwinyi ametoa kauli hiyo mara baada ya kumwapisha mkurugenzi huyo na kumkabidhi ripoti hiyo hafla iliyofanyika Ikulu jijini Zanzibar. Amesema anamkabidhi ripoti hiyo na kuifanyia kazi vya kutosha, ambapo ni jukumu lake la kwanza, na angependa kuona katika maeneo yote yaliyoainishwa kuwa na kasoro, basi uchunguzi wa kina unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa.
Mimi Ali Abdalla Ali naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nataka nikukabidhi ripoti iliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, uingie ndani ukaifanyie kazi ya kutosha. Hili liwe ndio jukumu lako la kwanza. Ningependa nione katika maeneo yote yaliyoonyeshwa na kasoro, basi uchunguzi wa kutosha unafanyika na hatua stahiki zinachukuliwa. Mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria. Yanapotokea matatizo kama haya tunayoyasikia, halafu hatua zisichukuliwe, tunaondoa, kwa kukosa neno la Kiswahili sahihi, naita deterrence, kwamba mtu anaona atafanya anachofanya mwaka huu na mwakani na mwaka ujao, hakuna kinachofanyika. Hatutoweza kuzuia watu kuendelea kuiba, kuendelea kufanya ubadhirifu wa mali za umma. Lakini lazima tufike sehemu mtu atambue kwamba ukichukua mali ya umma, basi kuna hatua zitachukuliwa dhidi yako. Hayo ndo ninayotaka kuyaona. Tulisikia katika ripoti ile ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali akisema wazi kuna baadhi ya maeneo, na hapa nitolee mifano ZRB, watu wamekuwa wakipokea fedha za kodi zinazolipwa na walipa kodi, wanapewa risiti za ZRB, lakini fedha haiingii katika akaunti ya ZRB. Nataka uchunguzi wa kina, kila aliyohusika katika hili tumtambue na hatua stahiki zichukuliwe.
Naye mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Ali Abdalla Ali ameahidi kwamba yale yote yaliyoagizwa ni wakati wake sasa kwenda kuyafanyia kazi kwa nguvu zote na zaidi kuchukua hatua kama alivyotaka kiongozi wa nchi.
Mshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kuniteua mimi, lakini pia kwa kuniamini kuweza kumsaidia na kuwasaidia wananchi wa Zanzibar kuhakikisha kwamba shughuli za nzima za masuala ya ubadhirifu na uhujumu uchumi zinaweza kufanywa kazi na hatua zinachukuliwa. Ni wakati wangu sasa kwenda kuyashughulikia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na zaidi kuchukua hatua. Mheshimiwa Rais anataka hatua zichukuliwe, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki na uadilifu. Kwa hicho ndio ambacho kikubwa tunataka kukiangalia, hasa kwa kuanzia na ripoti ya CAG kama mwenyewe Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba fedha ya umma, matumizi ya umma, mali za umma zinatimizwa vizuri, zinatumika vizuri kwa maslahi ya wananchi wote.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, Halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.